Alafu kingine kikubwa hela tu unanipata muda wowote.
Acha nikapige kazi. Nikakutafutie nyingine.
Hata hivyo mume wangu naona anakaribia kurudi, unaweza kaenda.
Bye.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini una
Madam, una changamoto gani kwani? Mbona Mungu amekujalia kila kitu ambacho unakihitaji? Amekupa uzuri, muonekano, amekupa na mwanaume mwenye hela. Sasa kipi kinakufanya uhangaike nao makapuku? Mtu hana mbele wala nyuma. Yaani umeona kufanya nje haitoshi, ulete majambazi wako mpaka humu ndani. Madam, mimi nyumbani na wadada zangu kibao wanatafuta namna kuishi nao. Lakini upate hiyo bahati unaichezea.
Kwani wewe shida yako nini? Au inakuuma nini?
Mimi lazima niume. Kwa sababu cha kwanza Boss Martin ni mtu wangu karibu sana. Pia Boss Martin namheshimu sana. Na usichokijua madam, Boss Martin ananiamini sana. Hiki ambacho kimetokea, nikimwambia lazima ataniamini na atanisikiliza. Kwa mimi nakuhurumia tu wewe madamu wangu.
Hebu usiongee sana. Kwani wewe ni mtoto? Kwani hujawahi kunitamani? Ha? Unanionaje kwani?
Madam, kusema ukweli, katika ulimwengu yani hakuna mwanaume ambaye amekamilika lijali asikutamani. Kusema ukweli hata mimi nakutamani. Lakini misingi ya kazi ninayoifanya na Boss Martin namheshimu sana. Ndio maana muda mwingine unakuta najikaza tu kisabuni, ila kusema ukweli nakutamani sana madam.
Kama unanitamani, twende ndani nikakupe.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminiwa. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili?
Ya, kusema ukweli, maendeleo ya ujenzi yananifurahisha sana. Mnanifanya nisijutie kuja kuchagua kampuni yenu na kufanya kazi na nyinyi. Nimeona mafundi yanaendelea vizuri, safi. Ile ramani si mnaifuata vizuri kabisa.
Kwa kifupi tu bosi wangu ni kwamba kampuni yetu haijawahi kuwa na masiala katika ufanyaji wa kazi. Kama unavyoona mafundi wanachakalika, wanafanya kazi kwa weledi mpana humo ndani. Labda nikutoe tu hofu ni kwamba kazi itafanyika kwa ufanisi mkubwa sana na ndani ya muda ambao umeutarajia basi itakuwa imeshakamilika tayari. Kila kitu kitakuwa sawa.
Hizo ndo habari njema ambazo mimi nataka kuzisikia mara zote.
Oa vipi hapa? Mbona sikuelewi?
Kwani ni nani?
Unarudisha mpira kwa kipa sio? Oa nimekuta kwenye eneo langu na kuuliza unafanya nini hapo? Nyoka basi jibu.
Hebu sikiliza, unatakiwa kuwa na heshima. Umetukuta tunazungumza mazungumzo yetu ya msingi sana hapo. Alafu unakuja kuanza kuuliza uliza vipi vipi. Wewe ni nani?
Wewe unanijua mimi?
Wewe unanijua mimi?
Nakuuliza unanijua mimi?
Na mimi nakuuliza unanijua mimi?
Unataka nikuamshie?
Hebu sikiliza, sijui ni binti, sijui ni kijana, hata ueleweki. Uko kundi gani wewe? Anyways, hayo unajua wewe. Sikiliza nikwambie. Hili neno lako kivipi? Una dokumenti yote ya umiliki hapa?
Kwa hiyo unalitadharau mwanangu au sio? Oa ili eneo langu mimi na bi mkubwa afu eneo la ulisi. Ninapokuta junction kama hivi sielewi mwanangu nakuchenchia sasa hivi. Oa nakisanua.
Fundi. Kwa hiyo sasa mimi natarajia mafundi wanaweza kuendelea vizuri na ujenzi.
Oa nisikilize mwanangu. Haya mabati yenu kama mnaomboleza sasa hivi naachomoa mwanangu, pita huku. Ili eneo langu babangu kaniachia la ulisi ili. Sasa sielewi zensheni nini? Oa mwanangu usinipande kichwani. Oa usikichanganye chikichwa mwanangu. Nishavuta ujue ushanichanganya kabisa.
Hebu sikiliza mtoto. Usifikiri hizo bangi zako unazovuta chooni unakuja hapo kutupigia pigia kelele, sisi tutakusikiliza. Sawa? Kama unasema hili ni eneo la kwako, njoo na dokumenti ya umiliki. Na kama ni eneo la ulisi, basi kazungumze na huyo ambaye unalisi naye. Sio sisi hapa unatupigia kelele. Fundi, kuna shimo niliona kule limechimbwa. Hem, njoo tuliangalie.
Ah, udogo unachukuliaje mimi? Kwa hiyo kitabu chako kapita msechu unajiona ushamaliza mwenyewe au sio? Sema huyu bi mkubwa anachukuliaje huyu ananionaje mimi?
Oya kashaya tiba mpaka dakika hii anauza alafu anipi hata 100. Yaani shilingi 10 anipi. Ah! Oya mwanangu. Ah! Yaani mpaka dakika hii kasha kanyaga bi mkubwa. Yaani nikifika tu home miguu ana. Yaani ukachukua mafuta samaki kakaangia tembele. Ji. Baba bye.
Hivi wewe dada, una shida gani na Zujat?
Yaani sijui hata nikwambie nini dadangu. Nina shida naye sana. Yaani kama una uwezo kunisaidia, naomba tu nisaidie.
Sasa kwa leo pale chimbo Zujat hayupo. Cha kusaidia, ngoja nikuonyeshe picha zake.
Sawa. Dada, una uhakika huyu ndo Zujat?
Dada, mimi ndo namjua Zujat. Sasa unaniulizaje swali kama hilo?
Unaweza ukanisaidia picha zake? Sawa, nashukuru sana dadangu.
Haya sawa, hakuna shida.
Yo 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 yo, mama yo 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 yo.
Yaani siku zote mimi nahangaika, kumbe huyu binti ndo Zujat. Pasa.
Baby, siku nyingine ukiwa una shida na mimi usihangaike kwenda kule camp. Unanipigia simu maana mimi nitapatikana hapa, sawa?
Sawa baby, nakuelewa.
Dada, mbona kama sikuelewi?
Kipo usichokielewa?
Yaani umeona ujinga wako unaofanya nje hautoshi. Sasa hivi umeamua uingize hadi ndani.
Kwani kila mtu si analipa kodi yake?
Jamani, samahani, naomba niondoke.
Sikilize wewe. Humu ndani kila mtu analipa kodi yake. Wewe unalipa kodi yako na mimi nalipa kodi yangu. Kwa hiyo naomba usinipangie cha kufanya. Nikijisikia kumleta mtu yoyote namleta. Na hii ndio kazi yangu ambayo inanifanya mimi naingiza pesa. Na wewe una kazi yako ambayo inakufanya unaingiza pesa. Kwa hiyo tafadhali, naomba tusiingiliane. Wewe ni mdogo sana. Naomba usinipangie cha kufanya. Umenielewa?
Ila ujue sijapenda. Sitaki jirudie kuleta watu wako humu ndani. Tambua kwamba hiki chumba tunalala mimi na wewe na kile kitanda tunatumia mimi na wewe. Alafu unakuja unaleta watu ndani.
Kwenda huko.
Madam, unajua mwanzo nilikuwa najiuliza sana. Kwa nini Boss Martin ameweka kwenye ile nyumba kubwa hivi la kifahari? Leo ndo nimejua. Madam, una hatari sana. Na hata mimi ningekuwa na wewe ningekupa mtaa mzima.
Babe.
Boss Martin.
Babe.
Yes.
Sasa mbona bado umelala mpaka saa hizi? Muda ushaenda, amka basi jiandae tuondoke mama.
Sawa mume wangu.
Hivi unajua kwamba mke anauma sana? Na unapotembea na mke wa mtu unategemea kitu gani? Labda tu sihitaji mambo mengi. Mimi nachokiomba achana na mke wangu.
Ndugu wangu, unanifahamu vizuri au umenifananisha?
Oh. Mboni zangu za macho hazijanidanganya kwa sababu nimeshuhudia zaidi ya mara mbili ukitoka na mke wangu, licha tu ya kusikia. Sasa ukiwa kama mwanaume mwenzangu, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Sihitaji mambo mengi. Naomba achana na mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Nikikuangalia wewe ulivyo, Alafu nikaja nikamwangalia mkeo. Siwezi kukaa nikakuvunjia heshima kiasi hichi. Kwanza mkeo sio type yangu kabisa. Kweli jinsi nilivyo hivi hivi nitoke na mkeo wewe? Naomba urudi kwa yule aliyekueleza hizo habari. Muulize vizuri akupe ushahidi. Usipende kukurupuka tu kuja kumfuata mtu bila ushahidi wowote. Ndugu yangu nakuheshimu sana.
Sawa, wewe sema utoke na mke wangu, lakini nimekuja kukupa onyo. Endapo utakuendelea, utakuja kunilaumu wewe na familia yako.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Umesikia? Huna uwezo wa kunifanya chochote. Kwanza sijawahi kufanya hilo unalonituhumu nalo. Nakwambia hivi, naomba kuanzia leo ukiniona wewe niache nipite tu. Usipende kunisimamisha simamisha njiani bila sababu za msingi. Achana na mimi kabisa.
Ananionea moyo wangu
Sawa. Ngoja mvua inyeshe, tuone panapovuja.
analisambaza, kisa mingumba imekuwa sababu ya
Hivi unaamini kuwa Pasa anatembea na mwanamke malaya anajiuza anaitwa Zujat?
Malaya?
Yaani Muna, nahisi kuchanganyikiwa. Nimechunguza kila hatua na nimepelekwa hadi kwenye hilo chimbo analofanyia kazi Dangulo, na nimekuta hayupo. Pasa ananizalilisha sana. Yaani amefikia hatua ya kutembea na malaya.
Sasa mwanaume wako anakosa nini kwako mpaka anafikia tu anaenda kununua malaya? Unapaswa ujiulize mara mbili. Wewe ni mwanamke mzuri, tena umekamilika swa, na kila mwanaume ambaye atakuona atatamani kuwa na wewe. Inakuwaje mwanaume wako anakuacha anaenda kununua malaya?
Yaani siku hizi tena ni amebadilika kupita maelezo. Yaani kama amemchanganya, sijui yule mwanamke anampa mchanganyo. Maana siku hizi Pasa amekuwa hataki hata kuniona, kama chui na paka.
Sasa wewe Zujati mwenyewe ushawahi kumuona?
Zujat mimi hapana. Kila nikienda pale ofisini kwake simkuti na namtafuta kurudi na uvumba lakini simpati. Muna, naumia wewe rafiki yangu. Maumivu ninayopitia huwezi kuelewa.
Pole, ndo maisha yalivyo.
Daddy? Daddy?
Jamani, maji yanachemka, simfanye tu msonge wa ugali.
Wewe unashinda nini kwenda kusonga?
Kwa unabishana na mimi au? Mwangalie mdomo wake kwanza, ujeuri tu.
Shoga yangu, nikajua hata basi mteja, maana hali ya leo hapana, kila simu haishikiki.
Kwanza mambo zenu.
Poa.
Kazi inaendaje?
Kazi ndo kama unavyoiona hapa.
Nimekufuata wewe shoga yangu. Hapa nilipo nimepata bwana la kishua hatari. Kwaona mimi sijataka kuboa wala kupoa. Kama unavyonijua mimi shoga yako ninavyojua kujisifia. Si nikasema mimi mtoto wa kishua. Kwa hiyo shoga yangu, mimi naomba niazime iko kicheni chako na kipochi basi.
Udugu wangu, nakujua vizuri, ukiazimaga vitu hurudishi. Kwa mfano hicho kitopu udugu, tangu ulivyoniazima shoga nikauka nkuvae jamani. Kitopu cheusi lakini kimekuwa cha pinki.
Nyie nao mpumzisheni kaa. We naye umezidi kuazima vitu vya watu.
Haya udugu wangu. Pochi ipo ndani kicheni naenda kukuvulia. Lakini kisirudi kimechujuka wala visilale. Shoga ukimaliza hizo sekele benki lako urudi hapa. Sasampa mama. Sawa.
Hii chini mbona kama yangu, lakini nakumbuka nilimpatia Penina. Sasa kwa nini iko hapa? Itakuwa alinirudishia ila nimesahau.
Sikiliza nikwambie, naomba ukae mbali na Pasa. Kama umezoea kuchukua wapenzi wa watu, sio mpenzi wangu mimi. Haujui mimi na Pasa tumetoka wapi, haujui tumepitia magumu kiasi gani mpaka unamuona yuko vile. Kwa sababu mnamuona mtanashati anapendeza, ndio maana shobo zinakuwa nyingi. Dada sikiliza, balance shobo na wanaume za watu. Usione vinaelea, vimeundwa mama. Upo?
Umemaliza au niendelee kukusikiliza?
Mdomo jumba la maneno. Nimeweka tu kituo nikusikilize, ila hilo ndo onyo langu la mwisho Zujat.
Sikiliza nikwambie dada. Kama wewe ni postmaster wa huyo mwanaume, ninakutuma umfikishie taarifa zake. Tena itakuwa ni vizuri. Nimefurahi sana kukujua na kukutana na wewe. Nenda kamwambie huyo mwanaume asinifuatilie. Maana aishi kunifuatilia, nimechoka. Na umwambie kabisa, simuhitaji, simtaki na wala simpendi. Na wala sio type yangu. Look at me. Unanionaje kwa mfano? Ha? Mimi na kumfuatilia huyo mwanaume wako? Ana kipi cha zaidi ambacho wanaume wengine hawana? Nimemaliza. Na utoe kongolo zako hapa kwenye geti langu. Natumai nimeeleweka.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia yo?
Yesu na Maria Mtume simama.